Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Bwana, tunafahamu mzozo na mgogoro uliokuwa mzito kweli kweli kati ya aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara pamoja na mtangazaji na mchambuzi wa soka wa Azam TV, namzungumzia Ally Kamwe. So moja kati ya mgogoro ambao pia ulikuwa ni mkubwa sana, na hiyo ni kutokana tu na wengi kusema kwamba Young Africans wanamuhitaji yeye au wanataka kumchukua yeye kuziba nafasi ya msemaji Haji Manara. Sasa mambo yalikuwa mengi sana, na baadaye ikapelekea wao pia kuweza kukwaruzana kama ilivyokuwa ishu ya kawaida tu kiubinadamu. Sasa baadaye lile sakata likaenda, na mwisho wa siku wakaamua tu kuombana msamaha katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameweza kuposti kijana huyu Ally Kamwe, na wakati akiwa akizungumza na kituo cha Wasafi FM pia kupitia kipindi cha Malavidavi, na mambo mengi sana aliweza kusema pia, lakini pia aliweza kukubali kwamba ni kweli alikosea na ameamua kuomba msamaha, lakini pia ni kweli Haji Sunday Manara aliweza kumsaidia sana bwana mdogo Ally Kamwe, na kama vile ambavyo pia yeye mwenyewe Haji Manara aliweza kusema. Sasa ili kuonesha kwamba swala limeisha na umeweza kusamehana, ni kwamba yeye Haji Manara ameweza kuchukua clip pia ambayo Ally Kamwe anazungumza na baadaye akaweza kuiposti kwa kuandika maneno haya: kitu kimoja nimejifunza katika maisha yangu na kimekuwa tunu kubwa hata kwa familia yangu, neno samahani na kupokea msamaha haraka unapoambiwa sorry. Neno sorry lina maana kubwa mno kuliko tunavyodhani, na hawajawahi kuwa mshamba mtu anayesema sorry. Binadamu tunakosea na kuendelea kukosea kwa sababu ndiyo maumbile yetu, na ikitokea ukahisi kukosewa kisha ukaombwa msamaha na kukataa, ujue wewe una kiburi ambacho sio sifa ya kibinadamu. Kiburi ni sifa ya uungu na sio yetu. Mja mwerevu ni yule anayesamehe ili amrahisishie Mungu kukusamehe wewe kwa madhambi yako. Alikuwa ameweza kuandika hivyo. Kwangu yameisha na kukosea ni ukamilifu wetu binadamu. Bado nitaendelea kukuona kama kijana potential na unayeweza kukua katika taaluma. Muhimu usikubali kujazwa ujinga na watu ambao maisha yashawashinda na ambao wapo mitandaoni kusema wenzao always. Wewe unayo maarifa na unao uwezo, content za kutosha bila kuwashirikisha waganga njaa na huku Instagram. Tuendelee kuombeana heri na tukisubiri kurisi maadui, turisi marafiki wa marafiki zetu. Akiwa ameweza kuandika hivi Haji Manara, na akaweza pia kumtag Ally Kamwe na mambo mengi sana yameweza kuendelea. Kwa hiyo namna hiyo ugomvi wao of course umeweza kuisha na sasa hivi mambo yanaendelea vizuri kabisa. Bwana, ni Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.